Haleluya, mtu wa Mungu popote pale ulipo, na kusalimu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo. Ujambo, Bwana Yesu asifiwe, na karibu sana kwenye neno lake Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Jumatano nyingine Mungu ametuwezesha kuwa kwa pamoja na ili na tuweze na kulipokea neno lake Mwenyezi Mungu. Na Jumatano iliyopita pia niliweza kufundisha kuhusiana na Mungu ndiye anayestahili kuabudiwa, na hivyo pia Jumatano ya leo pia nitaangazia zaidi pia kuhusiana na kumwabudu Mungu. Na hivyo moja kwa moja pasipo na kupoteza wakati, kuna kitabu nakipenda zaidi, maana kinakuwa kinafichua maabudu mbinguni, maabudu mbinguni. Na ukiangalia pale ni katika Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya 4. Niruhusu siku ya leo nisome hicho kifungu chote, najua ni kirefu, kiko na mistari 11, lakini ruhusu nikisome, na najua kuanzia pale utakuwa na msingi mzuri wa kuelewa maabudu ni nini kupitia tu mfano wa maabudu mbinguni. Na Biblia inasema hivi katika Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza hadi 11. Biblia inasema hivi: baada ya hayo naliona na tazama, mlango ukafunguka mbinguni, na sauti ile ya kwanza niliyoisikia kama sauti ya baragumu ikinena nami ikisema, panda hata huku, nami nitakuonyesha mambo ambayo hayana budi kuweko baada ya hayo. Na mara nalikuwa katika Roho, na tazama, kiti cha enzi kimewekwa mbinguni, na mmoja ameketi juu ya kile kiti. Na yeye aliyeketi alionekana mithili ya jiwe la yapsi na akiki, na upinde wa mvua ulikizunguka kile kiti cha enzi, ukionekana mithili ya zumaridi. Na viti 24 vilizunguka kile kiti cha enzi, na juu ya vile viti naliona wazee 24 wameketi wamevikwa mavazi meupe, na juu ya vichwa vyao walikuwa na taji za dhahabu. Na katika kile kiti cha enzi kunatoka umeme na sauti ya ngurumo, na taa saba za moto zilikiwaka mbele ya kile kiti cha enzi, ndizo roho saba za Mungu. Na mbele ya kile kiti cha enzi kulikuwa na mfano wa bahari ya kioo kama bilauri, na katikati ya kile kiti cha enzi na pande zote za kile kiti walikuweko wenye uhai wanne, wamejaa macho mbele na nyuma. Na huyo mwenye uhai wa kwanza alikuwa mfano wa simba, na mwenye uhai wa pili alikuwa mfano wa ndama, na mwenye uhai wa tatu alikuwa uso kama uso wa wanadamu, na mwenye uhai wa nne alikuwa mfano wa tai arukaye. Mstari wa 8, na hawa wenye uhai wanne kila mmoja alikuwa na mabawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, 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 Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuweko, aliyeko na atakayekuja. Na hao wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele, ndipo hao wazee 24 waanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao msujudia yeye aliye hai hata milele na milele, nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuweko, navyo vikaumbwa. Baba, sema nasi kupitia neno lako siku ya leo. Mfalme, kafunue mawazo yetu, katupe maarifa kupitia neno lako, na ili tupate na kufahamu zaidi jinsi ya kukuabudu, tupate na kufahamu zaidi jinsi unavyopenda maisha yetu yawe na mbele zako tunapofika mbele zako. Mfalme mkuu na mtakatifu, tumia hili neno lako kufungua mawazo ya watu wako, kuwapa mwelekeo, kuwahimiza Baba, kuwakemea Baba, na hata kuwafundisha, yote ikiwa ni kwa utukufu wa jina lako. Pokea sifa zote na utukufu katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo, naomba na kuamini, amen. Hili ni neno lake Mwenyezi Mungu.
Na jambo la kwanza tunafaa kuelewa, hichi kitabu cha Ufunuo wa Yohana kimeandikwa naye Mtume Yohana. Na Mtume Yohana anakiandika hichi kitabu akiwa katika ama akiwa uhamishoni katika kisiwa cha Patmo. Na tunaona mara tumesoma ni maono ya pili. Maono ya kwanza ni Mungu, ni maono yake Yesu Kristo kupitia Mtume Yohana kwa makanisa saba. Hayo ni maono ya kwanza, na hivyo akaelezewa. Sasa haya maono ya pili, sasa anafunuliwa jinsi maabudu mbinguni yalivyo, anafunuliwa kiti cha enzi na mazingira yake na wale waliomo pale, na zaidi nini wanachokifanya pale. Huyu ni Mtume Yohana anafunuliwa hilo, na hivyo anafunuliwa na anaambiwa andika. Bwana Yesu asifiwe. Na anaambiwa andike, na ili nasi sasa tulio ndani ya Kristo tuweze kuelewa, tuweze kuwa na ile tunaita kwa lugha ya Kiingereza imagination. Na tunapokuwa na imagination, tunafanya kile na ambacho kinafanywa wakati tunaposema tunamwabudu Mungu. Maana hapa anafunuliwa maabudu mbele ya kiti cha enzi, maabudu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo hichi kifungu kinatupa maabudu mbinguni. Maabudu ya kweli yanafaa kuwa vipi? Na hivyo tunaelewa, tunaona jambo moja hapa. Katika viumbe vyote na ambavyo tumeonyeshwa, kila kitu tumeonyeshwa pale katika yale mazingira ya kiti cha enzi, tunaona vitu vyote na viumbe vyote vinaelekea kwa mtu mmoja na ambaye ni Mungu. Na hivyo siku ya leo tunapokuwa tunajifundisha, shika hili, elewa hili, maabudu si sisi, maabudu si kutuhusu sisi, maabudu si kutuhusu kile kinachotufurahisha, kile kinachotupendeza. Maabudu ni kuhusu Mungu. Maabudu si hisia zetu. Bwana Yesu asifiwe. Maana tunapenda kutumia nyimbo sana kama maabudu. Maabudu si zile nyimbo unapenda. Maabudu lazima uelewe ni kumuhusu Mungu. Ule huo wimbo unaupenda, unauimba, unahusu nini? Mungu ndiye aliye katikati ya huo wimbo. Yale maneno yanayotumika katika ule wimbo yatakuelekeza zaidi. Unapoelewa hilo, utashika na uelewe ya kwamba maabudu, it's all about God. Worship is centered to God. Bwana Yesu asifiwe. Maabudu si mahitaji yetu, la hasha. Maabudu si kuhusu mahitaji yetu, la hasha. Maabudu ni kuhusu kumpa Mungu utukufu, na yeye pekee ndiye anayestahili. Na ndio maana ujumbe siku ya leo nimeupa kichwa, siri ya ibada inayoguza moyo wa Mungu. Siri ya ibada inayoguza moyo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo jambo tunalojifunza, siri ya kwanza tunafaa kushika kutokana na huu ufunuo wa Yohana alipofunguliwa, na napenda zaidi maana alipoambiwa kuja hapa hakuingia na mwili, maana Mungu ni roho. Biblia anasema aligeuzwa akajipata katika roho. Kwa hivyo aliingia mbinguni akiwa roho. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo siri ya kwanza kuhusu ujumbe wetu siku ya leo ni kuhusu siri ya ibada inayoguza moyo wa Mungu. Na siri ya kwanza ndiyo hii, kwamba ibada ya kweli umlenga Mungu pekee. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako, chochote kile unachokifanya kinalenga Mungu. Is it God centered? Iwe ni katika matoleo yako, iwe ni katika ibada yako, iwe ni katika kumtumikia Mungu kwako. Is it God centered? Siri ya kwanza ni ibada ya kweli umlenga Mungu. Inatuonyesha vizuri, Yohana anaonyeshwa kiti cha enzi na anaonyeshwa yale mazingira, anaonyeshwa vitu vyote vinavyozingira kile kiti cha enzi. Na Biblia inaonyesha vizuri viumbe hai, wazee 24 na malaika wote wanamwelekeza Mungu aliye juu ya kiti cha enzi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ndiye kiini, Mungu ndiye chanzo, Mungu ndiye lengo, Mungu ndiye sababu na mlengwa wa ibada. Napenda zaidi jana tuliona, maana maombi ni mojawapo ya njia za ibada. Napenda zaidi kwa sababu, je, maombi yako yanalenga Mungu? Unafanya kwa sababu ya Mungu? Unafanya kwa sababu ya uhusiano na Mungu? Hiyo ndiyo ibada Mungu anayoitaka. Mungu anataka awe katikati ya ibada yako. Mungu anataka awe katikati ya chochote kile unachokifanya. Na hivyo ibada ya kweli umlenga Mungu pekee. Mungu anakuwa katikati ya chochote kile unachokifanya. Chochote kile unachokifanya, God is the center. It's God centered. Bwana Yesu asifiwe. Katika Zaburi 29 mstari wa 2, Biblia inatuambia mpeni Bwana utukufu unaostahili jina lake, mwabuduni Bwana kwa uzuri wa utakatifu. Si kwa uzuri wa yale amekutendea, Si kwa uzuri wa yale na ambayo unataka, Si kwa uzuri wa vitu jinsi unavyoviona, Ni kwa uzuri wa utakatifu wake, yeye jinsi alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Ibada yetu inapaswa kumuinua Mungu, si kujitukuza sisi wenyewe. Labda si wimbo, labda hata ni matoleo yako yanamtukuza Mungu, ama unataka watu wakuone. Huduma yako pale kanisani inamtukuza Mungu, ama unataka watu wakusifie. Ibada ya kweli humlenga Mungu pekee. Hiyo ni siri ya kwanza. Siri ya pili, mwabudu Mungu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Viumbe hai, maana tumesoma, walikuwa wakisema bila kukoma, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ndiye Bwana Mungu Mwenyezi. Na nikawa nafanya research yako ama research yangu kuhusiana na hili neno mtakatifu. Kwa hivyo mtakatifu maana yake ni kutengwa, kuwekwa wakfu na kuwa tofauti kabisa na kila kitu kingine. Pia maana yake ni kuwa safi kabisa, asiye na doa wala uchafu wowote wa dhambi. Ni kuwa mwema mkamilifu. Hakuna dhambi ndani ya Mungu, hakuna doa wala kasoro yoyote ndani yake. Na hivyo unapolitafakari jambo hili, unatambua jinsi mwanadamu alivyo mwenye dhambi mbele za Mungu. Nabii Isaya alipoona maono kama haya katika Isaya 6 alisema, ole wangu kwa maana nimepotea. Alivunjika moyo kabisa, ingawa mbele za wanadamu alikuwa mtu mwenye haki, mbele za utakatifu wa Mungu alitambua kwamba hakuwa na haki ya kusimama. Dhambi yoyote inapowekwa mbele ya wema usio na kikomo wa Mungu huonekana kuwa chafu na ya aibu. Nilikuwa tu na kufafanulia na kukuelezea zaidi ili neno mtakatifu. Tumeona siri ya pili, mwabudu Mungu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Viumbe hai walikuwa wakisema bila kukoma, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ndiye Bwana Mungu Mwenyezi. Utakatifu wa Mungu unaonyesha ukamilifu wake. Tumeona ana doa, ana dhambi. Hata Isaya aliposimama mbele yake, ule utakatifu wa Mungu ulifichua dhambi za Isaya, licha kwamba alikuwa nabii. Bwana Yesu asifiwe. Usafi wake na kutokuwa na dhambi hata kidogo. Bwana Yesu asifiwe. No wonder Biblia inatuambia katika Isaya 6:3, mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu ni Bwana wa majeshi, yeye ni mwema. No wonder nyimbo zimeimbwa, yeye ni mwema. Wimuseo Yesu, lugha ya Kikamba, wewe ni mwema, ana doa, ana dhambi, hakuna chochote kichafu kinapatikana ndani yake. Ndio maana ni mtakatifu. Ndio maana unapoenda mbele zake ukiwa na dhambi aina yoyote, utakatifu wake unafichua dhambi zako, na hapo unanyenyekea na unatubu kama Isaya.
Siri ya pili, mwabudu Mungu kwa sababu yeye ni mtakatifu. Na anatuambia hivi katika Petero wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 15 hadi 16, iweni watakatifu kwa kuwa mimi ni mtakatifu. Na ikawa inanirudisha, mbona Mungu akamshuhudia Daudi licha kwamba Daudi tunaona alifanya dhambi nyingi. Unajua ni kwa nini? Kwa sababu alipenda kwenda kumwabudu Mungu mtakatifu wa watakatifu. Na alipofika mbele za Mungu kila wakati dhambi zake zilikuwa zinafichuliwa, na hivyo anatubu. Na ndio maana anaandika anatuambia, moyo uliovunjika na ulionyenyekea ndio ibada ya Mungu. Mungu hawezi akaukataa. Isaya alipofika mbele za Mungu, utakatifu wa Mungu ulifichua dhambi zake na akatubu, licha kwamba alikuwa nabii. Mungu si atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tunapomwabudu Mungu tunapaswa kuwa na heshima, tunapaswa kuwa na toba. Bwana Yesu asifiwe. Katika maabudu, maisha yetu yanastahili kuwa matakatifu, maana tunapofika mbele za Mungu aliye mtakatifu, asiye na doa, asiye na dhambi, aliye mwema. Hata Yesu Kristo akalithibitisha hilo, aliye mwema ni mmoja, Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo tunapomwabudu Mungu tunapaswa kuwa na heshima, kicho, hofu. Wiki iliyopita tuliona kuhusiana na kicho na hofu, maana zake. Hata nakuwekea mahubiri hapo uweze kuyaona. Utaklik hapo na utaweza na kujifundisha. Ilikuwa ya Alhamisi wiki iliyopita. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo siri ya tatu, mwabudu Mungu kwa sababu ni mwenyezi na wa milele. Mungu ana nguvu. Mungu ana nguvu zote na anatawala juu ya vyote. Ndiye Biblia inasema yeye ndiye aliyekuweko, aliyeko na atakayekuja. Yeye habadiliki. Na hivyo tunamwabudu Mungu kwa sababu ni mwenyezi na ni wa milele. Yeye ndiye mwenye nguvu zote. Wengine wanaweza kuwa na nguvu, lakini is God Almighty. Wengine wanaweza kuwa mighty, lakini hawezi kuwa almighty. Nguvu zote zinaye Mungu. Na mimi hupenda kukwambia, kwa maana kuna mwimbaji aliimba wimbo, na huo wimbo napenda kuutafakari. Anaimba, all power is in your hands, El Shaddai, Elohim. Sikia tu hayo maneno, ufunuo ulioje! Unapoenda mbele za Mungu, utakatifu wake unafichua dhambi zako, na zaidi unapotubu anaanza kukufichulia siri zake. Ndio maana kama kuna watu walio na nguvu ni watu ambao hupenda kumwabudu Mungu. Daudi, a man after my own heart, licha kwamba alikuwa na mapungufu mengi mbele za wanadamu, lakini mbele za Mungu, Mungu anamshuhudia. Mwabudu Mungu kwa sababu ni mwenyezi na ni wa milele. Na hivyo katika Yeremia 32 mstari wa 17, hakuna lisilowezekana kwako. Mungu ni mwenye nguvu zote, hakuna lolote lile ambalo linaweza likamshinda. Zaburi 90 mstari wa 2, tangu milele hata milele wewe ndiwe Mungu, haubadiliki. Na hivyo mtegemee Mungu katika kila hali, kwa sababu nguvu zake na ufalme wake havina mwisho. Namalizia na siri ya 4, mwabudu Mungu kwa sababu yeye ndiye muumba. Ufunuo 4:11 unasema kuwa vitu vyote viliumbwa kwa mapenzi yake, na hivyo tunaishi kwa sababu Mungu alituumba na tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wake. Na hivyo siri ya nne ni kumwabudu Mungu kwa sababu yeye ndiye muumba. Na hivyo haitajalisha hali, haitajalisha kile amekutufanyia, lakini utakuwa na kicho na hofu ukielewa yeye ndiye aliyeniumba. Vyote vilivyomo duniani na mbinguni, yeye ndiye aliyeumba. Tunaishi kwa sababu alituumba na tumeumbwa kwa ajili ya utukufu wake. Katika Yohana 1:3, vyote vilifanyika kwa huyo. Wakolosai 1:16, vitu vyote viliumbwa kwa njia yake na kwa ajili yake. Na hivyo maisha yetu yote Yanapaswa kumletea Mungu utukufu. Ninapohitimisha katika hichi kifungu cha Ufunuo wa Yohana sura ya 4 ule mstari wa kwanza hadi 11 inatufunulia kwamba ibada ya kweli humweka Mungu katikati. Tunamwabudu kwa sababu yeye ni mtakatifu, kwa sababu yeye ni mwenyezi, kwa sababu yeye ni wa milele, kwa sababu yeye ni muumba wa vitu vyote. Na hivyo tuwe watu wanaompa Mungu utukufu kwa maneno yetu. Tuwe watu wanaompa Mungu utukufu kwa matendo yetu. Tuwe watu wanaompa Mungu utukufu kwa maisha yetu ya kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Katika Ufunuo wa Yohana sura ya 4 mstari wa 11, natamatisha na huo mstari: wastahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiye uliyeviumba vitu vyote, na kwa mapenzi yako vilikuweko, navyo vikaumbwa. Baba, ni asante kwa ili neno lako Baba, kwa kunena nasi siku ya leo na kwa mara nyingine kutukumbusha siri ya ibada, siri ya kumwabudu Mungu kwa njia inayofaa. Mtume Yohana alifunuliwa maabudu juu mbinguni na akaandika katika hichi kitabu. Baba, endelea kutufundisha. Roho Mtakatifu, endelea kufunua zaidi kwetu, na ili Baba, tunapokuwa hapa duniani, maabudu yanayoendelea mbinguni pia yadhihirike tunapokuwa hapa duniani, katika ibada zetu, katika biashara zetu, katika shughuli zetu za kila siku. Mfalme mkuu na mtakatifu, jitukuze na ujitwalie sifa milele yote, katika jina la Bwana wetu na mkombozi wetu Yesu Kristo naomba na kuamini, amen. Asante sana kwa kulitazama hili neno lake Mwenyezi Mungu siku ya leo. Mungu akubariki, Mungu akuzidishe. Mimi naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Mtolee Mungu sadaka zako kupitia M-Pesa ambao ni 0792593648, 0792593648, +254 792 593648, +254 792 593648, 0792 593648, 0792 593648. Hadi kesho, mimi nakupenda sana. Naitwa Mchungaji Benson Mwanza. Kumbuka kusubscribe kwenye hii YouTube channel Kambi ya Wateule, tuzidi na kukua kwa pamoja. Mimi nakupenda sana na kuacha na neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sasa na hata milele. Amina na kwaheri.